Rais Ruto aliwasili jijini New York nchini USA hapo jana kuwakilisha nchi kwa mkutano wa muungano wa kimataifa United Nations. Huko USA alizungumza naye Rais wa Albania Bajram Begaj ambaye alionyesha taki ya nchi yake kufungua ubalozi humu nchini Kenya. Halikadhalika alipatana naye Zuzana Čaputová, rais wa Slovakia, ambaye alijitolea kuunga mkono mpango wa uwezeshaji wa Kenya kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu ya e-battery. Pia walielewana kushirikiana ili kuongeza uzalishaji wa mbolea na usalama wa mtandaoni nchini Kenya. Leo amewakilisha kama mwenyekiti mwenza wa kilele cha viongozi wa mazungumzo ya tatu.
Heads of state and government, ministers, excellencies, distinguished guests, and delegates. I call to order Leaders Dialogue 3 of the High-Level Political Forum on Sustainable Development, convened under the auspices of the General Assembly, the SDG Summit on Game Changers, Applying Science, Technology, Innovation, and Data for Transformative Action. The Nairobi Declaration, the consensus document of the Africa Climate Summit recently concluded in Kenya, prescribed a set of transformative recommendations to align global capital with sustainable development and climate action. The reason capital is not available to unlock Africa's colossal potential is that development financing has been inadequate, inaccessible, and costly, denying countries the fiscal space to pursue development and climate action. The reform of the international architecture of global development financing should therefore be at the forefront of the global development and climate action agenda.